Sallallahu alayka ya Aba Abdillah, sallallahu alayka ya ibna Rasulillah, sallallahu alayka ya Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Man dha yuqaddimu li aljawada walamati والصحب صرعى والنصير قليل. فاتته زينب بالجواد تقود والدمع من ذكر الفراق يسيل. الإمام الحسين baada ya kuuawa maswahaba wake wote na watu wa nyumbani kwake, na baada ya kuuawa Abul Fadhl al-Abbas, lakini vile Abdullah ar-Radhi', Hussein aliamua kwenda kwenye mapambano wahidan faridan la nasira lahu wala muina, akiwa yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia. Akenda kuaga wanawake na dada zake na walioko nyumba kwenye hema. Waqafa ala babil khayma muwaddi'an liharami risala wa aqaili nubuwa, akasimama anawaaga wajukuu wa Mtume, anaiaga familia ya Mtume. Nada ya Zainab wa ya Umma Kulthum wa ya Fatima ya Sukaina alaykunna minni salam. Zainab, Umm Kulthum, Fatima, Sukaina, alaykunna minni salam. Kwaherini, naondoka. Aqbalna ilai durna haulahu, wakamzunguka wanamuaga. Lisanu hali Zainab yaqul qumu ila tawdi' inna akhi daa bijawadi inna alfiraqa tawilu. Simameni, nendeni mkamuage Husaini, inna alfiraqa tawilu. Baada ya kuonana huku tena hatutoonana tena milele. Baadhi ya riwaya zinasema waqafa ala babil khayma, Husaini alisimama kwenye mlango wa hema. Akhadha yunadi man dha yuqaddimu li jawadi, nani ataniletea farasi wangu? Jaat Zainab, maulati Zainab akaja. Wakad akhadhat bi'inani aljawad, amemchukua farasi anampelekea kaka yake Husaini. Fa asrajatuhu wa aljamatuhu wa qaddamatuhu ila akhiha al-Husain, akamuandaa farasi vizuri akampelekea kaka yake Husaini. Husaini akamchukua farasi akakaa juu ya Husaini akakaa juu ya farasi. Falamma stawa al-Husainu ala dhahri jawadi khanaqataha abratuha. Husaini alipokaa juu ya farasi anataka kuondoka akaanza kulia. Zainabu akawa analia. Waqalat akhi liman tunadi, Husaini unamuita nani akuletee farasi?
Liman tunadi? Thumma qalat ma ajladani wa aqsani ayu ukhtin tuqaddimu li akhiha faras. Zainab akawa analia huku anasema, ni dada wa aina gani huyu anayemwandalia kaka yake farasi ende akauawe? Dada wa aina gani huyu? Ma ajladani wa aqsani ayu ukhtin tuqaddimu li akhiha farasa almanun. Faraqa laha alhusain wa baka lihaliha. Husaini akamwonea huruma Zainab, akawa analia. Man dha yuqaddimu li aljawada walamati, nani ataniletea farasi wangu na nguo yangu ya vita? Wasahabu sar'a, maswahaba wangu wote wameuawa. Wanasiru qalilu, wako wapi wa kutusaidia? Ya Aba Abdillah, leo tumejaa Temeke hapa, sote tunatamka tukisema kwenye nyoyo zetu, laitana kunna ma'ak fanafuza fawzan adhima. Faatatuhu Zainabu biljawadi taquduhu, Zainabu akamjia kaka yake na farasi anamkokota. Wadamu min dhikri lfiraqi yasilu, na machozi yanamtirizika Zainab akikumbuka kwamba hataonana tena na Husaini. Huu ndiyo msafara wa mwisho. Wataqulu qad qatta'ta qalbi ya akhi, kaka umenivunja vunja mishipa yangu, moyo wangu. Kwa nini? Huznan, kwa sababu ya huzuni. Wa ya laita aljibala tazulu, natamani hata majabali yangeondoka, msiba ni mzito. Waliman tunadi, kaka unamuita nani? Walhumatu ala thara, walinzi wako wote wako kwenye mchanga. Sar'a, hakuna aliyebakia hata mmoja. Wala minhum yabillu ghalilu, hakuna hata mmoja anaweza kukusaidia chochote. Hussein, umesimama unaita, unamuita nani akusaidie? Waliman tunadi walhumatu ala thara sar'a wala minhum yabillu ghalilu ma fi lkhiyami waqad tafana ahluha, kwenye hema hakuna yoyote, watu wote wamekusha kufa. Illa nisaan walahan wa alilu, kilichobakia ni wanawake na Zainul Abidina mgonjwa ambaye hawezi chochote. Hussein, unamuita nani akusaidie? Ma fil khiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Araaita ukhtan qad atat lishaqiqiha farasa almanuni wala himan wa kafili. Ushawahi kumwona? Ya Hussein. Ushawahi kumuona dada anamchukua farasi anampelekea kaka yake ambaye hana msaidizi ende akafe na kuuawa? Fatabadarat minhu ad-dumuu wa qala ya ukhta sabran falmusabu jalilu. Hussein akamwambia dada yake, dada subiri, Zainabu vumilia, msiba huu si mwepesi, ni msiba mzito. Fabakat wa qalat yabna ummi, akalia akamwambia, ewe kaka yangu, laisa li wa alaika masabru ljamilu jamilu, sina la kufanya isipokuwa ni kusubiri kama unavyoelekeza. Ya nura aini, ewe Husaini kipenzi changu, ya hushashata muhjati, ewe Husaini kitulizo changu.
Man linnisai dhayati dalilu, baada ya wewe kuondoka duniani nani atawaongoza wanawake? Nani atawasimamia akina mama na watoto ukishaondoka? Qumu ila tawdi' inna akhi daa bijawadih inna alfiraqa tawilu. Nendeni mkamwage Husaini. Allah, ma halu alilil waqad raa tilka almadami'u lilwida'i tasilu. Hali ya Zainul Abidin ilikuwa, hali ya al-Imamu Sajjadi ilikuwaje alipoona baba yake haya yote yanayomkumba, anaangalia kwa macho mawili lakini hawezi kumsaidia chochote. Hali yake imekuwaje? Hali ya Zainul Abidin ilikuwaje? Allah, ma hala al-alil waqad raa tilka almadami'u lilwida'i tasilu. Ja'ala yunadi. Husaini alipotaka kuanza kuondoka akajiona yuko peke yake, wanawake wamerudi katika hema. Husaini akajiona yuko mwenyewe. Ja'ala yunadi hal min rahimin yarhamu ala rasul, yuko mtu anaweza kuihurumia familia ya Mtume ya Aba Abdillah. Hal min nasirin yansuru dhurriyata albatul, hivi yuko yoyote anaweza kuisaidia familia ya Fatima, familia ya Zahara? Thumma altafata ila alkhayma, alafu akaangalia upande wa hema. Wanada ya Sukaina, ya Fatima, ya Zainab, ya Umma Kulthum, alaykunna minni salam fahadha akhiru alijtima. Ewe Zainab, ewe Sukaina, hiki ndiyo kikao cha mwisho. Mimi na nyinyi tena hapa duniani hatutoonana. Waqad qaruba minkunna aliftijaa, muda wa kuingia kwenye mabalaa ndo umeshakaribia. Husaini akasimama, baka bukaan shadida, akalia sana. Faqalat lahu Zainab, akhi la abqa Allahu aynak mimma bukauk, kaka, kinachokuliza ni kitu gani? Unalia nini? Kuuawa kwa nini ni kitu cha kawaida. Faqala al-Husayn, kaifa la abki, kwa nini nisilie? Wa amma qalilin tusaquna baina al-ida, muda sio mrefu mtafungwa nyororo, mtakokotwa mbele za maadui. Hussein, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya wewe kuuawa, dada yako Zainab alifungwa nyororo, Zainul Abidin alifungwa nyororo. Fa'alat aswatuhunna bilbukaa, sauti za kulia zikanyanyuka juu. Sihna alwida alwida alfiraq alfiraq, Husaini kwa heri, Husaini kwa heri ya kuonana. Zainab lamma sami'at kalama akhiha al-Husain bakat. Zainab aliposikia maneno ya Husain alishindwa kuvumilia. Bakat wanadat, akawa analia huku wanaita wa wahdata, ewe upweke aliyokuwa nao Husaini na upweke wetu baada ya Husaini. Wa qillata nasira, ewe uchache wa kunusuru, nani wa kutusaidia? Wa sua munqalaba, ewe mwisho wetu wa wa sua munqalaba wa wahdata. Faqala laha al-Husayn mahalan ya binta al-Murtada inna al-bukaa tawilu, pole pole pole, ewe binti ya Ali, Mtalia kwa muda mrefu, kilio chenu kitakuwa kirefu. Husaini akataka kuondoka. Arada al-Husainu an yahruj min al-khayma fataallaqat bihi Zainab. Zainab akenda akamshika nguo akamwambia usitoke. Waqalat mahlan ya akhi, kaka naomba usubiri, tawaqaf, simama Husaini, hata atazawadu minka, mpaka tuwagane. Wa min nadhari ilaik, nikuangalie. Uwaddiuka, naomba nikuage mara ya mwisho. Widaa mufariqin la talaqi ba'da, naomba tuagane mara ya mwisho. Ja'alat tuqabbilu yadai, Zainabu akawa anambusu kaka yake mikono yake. Warijlaihi, anambusu kaka yake miguu. Ahatna bihi sairu niswa, wanawake wakamzunguka Husaini. Ja'alna yuqabbilna yadaihi wa rijlaihi, wakawa wanambusu mikono na miguu. Faaskatahunna al-Husain, Husaini akawanyamazisha, akawarudisha ila al-fustat. Thumma daa bi ukhtihi Zainab, alafu akamuita Zainabu peke yake. Wasabbaraha, akamsubirisha. Wa amarra yadahu ala sadriha, akamwekea mkono. Wasakanaha min aljaza, akamtuliza na kilio cha kupindukia, akamueleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amemuahidi. Husaini akatoka kuelekea uwanja wa mapambano, akapambana, akashambuliwa kwa ujumla. Husaini akapigwa mshare ambao ulikuwa na ncha tatu. Mshare ule ukamfanya Husaini ashindwe kuendelea kupambana. Husaini akaanguka chini. Alipoanguka chini, damu ikawa inatoka kama vile unavyoona bomba la maji. Akaichukua damu ile akairusha juu. Husaini nguvu zikammalizika, akawa amelala chini, kichwa amekiweka juu ya mto uliotengenezwa na mchanga. Wakabakia kwa muda wanamuangalia Husaini, hawezi kufanya lolote, na wao wanashindwa kwenda kummalizia na kumuua. Wengine wakasema Husaini hapa alipo, hizi ni mbinu, akinyanyuka hapa atawashambulia kwa nguvu. Wakasema mkitaka mjue, hebu nendeni mkawashambulie watoto wa Husaini, watumeni farasi wende wakashambulie mahema. Fahajamu ala almukhayyam, ikatoka amri mahema ya watoto wa mtume yende yakashambuliwe. Wakatoka farasi kwenda kushambulia mahema. Wara'u nisaa wal atfal, warawa'u nisaa wal atfal, wakenda wakawatisha watoto na wanawake. Zainabu alipoona mazingira yale alishindwa kuvumilia. Fakharajat alhawra'u Zainab wa waqafat ala tal. Zainabu akatoka akasimama juu ya kilima, akasimama juu ya kichuguu, anaangalia kwenye uwanja wa mapambano, Husaini yuko wapi aje awasaidie. Nadat bisautin hazin, Zainabu akawa anaita kwa sauti ya kuhuzunisha, sauti yuqarrihu alqulub, inayoua nyoyo. Akawa anamuita Husaini, yabna ummi ya Husain. Yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama, ewe Husain. Habibi ya Husain, kipenzi changu wewe Husain. In kunta hayyan faadrikna. Naomba akili yako uipeleke Karbala, na bahati nzuri wengi hapa mmeizuru Karbala. Naomba muangalie Zainab amesimama juu ya kichuguu, juu ya kilima, anamuita kaka yake Hussein. Mahema yanashambuliwa, watoto wanatawanyika, hawajui waende wapi. Habibi ya Hussein, kipenzi changu wewe Hussein. Yabna ummi ya Hussein, in kunta hayyan faadrikna. Hussein, kama uko hai njoo tusaidie. Fahadhihi alkhuyulu qad hajamat alaina, Farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayita, Husaini kama umekufa, fa amruna wa amruka ila Allah, hatuna cha kusema, tunamshtakia Mungu. Habibi ya Hussein. Habibi ya Hussein, ya ibna ummi ya Hussein, in kunta hayyan fadirikna, kama uko hai njoo utusaidie. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah, kama umekwisha kufa basi tunamshitakia Mungu, hatuna la kufanya. Falamma samia al-Husayn sauta ukhte, Husaini aliposikia sauti ya dada yake, qama wa waqaa ala wajhi, Husaini alisimama akashindwa akaanguka chini. Qama wa waqaa ala wajhi, Husaini alisimama akashindwa akaanguka chini. Thumma qama, akasimama tena mara nyingine. Wa waqaa ala wajhihi thaniya, akaanguka chini mara ya pili. Thumma qama, akasimama tena Husaini. Habibi ya Hussein. In kunta hayyan faadrikna wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, tunatawassal kwa baraka ya msiba huu wa al-Imam al-Hussein, kwa baraka ya kifo hiki kizito, kwa baraka ya msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria kwenye majlisi hii na wale ambao kwa bahati mbaya wameshindwa kufika lakini walikuwa na malengo ya kufika, Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na changamoto yake tunakuomba muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, tuliokuwa hapa ya Rabbi, sote tuna matatizo katika sekta zetu. Wako ambao wameajiri, wako walioajiriwa, wako wanaojitegemea katika mambo yao, lakini wako ambao hawana hata vibarua. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka na sharafu ya Abi Abdullah al-Hussein, kwa baraka ya machozi haya yaliyotoka, kila mwenye matatizo katika sekta yake, Mwenyezi Mungu muondoshe matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuna matatizo sisi na wake zetu, mwenye matatizo na mkewe, mwenye matatizo na mumewe, mwenye matatizo na familia yake na ndugu zake na watoto wake. Kwa baraka ya machozi yaliyotoka kwa al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kipindi hiki tuna fesi matatizo na changamoto katika malezi ya watoto. Maadili yamesambaratika, maadili kila siku yanazidi kumomonyoka. Kwa baraka ya shahada ya Abi Abdullah al-Hussein, Mwenyezi Mungu tupe uwezo tuwalee watoto wetu kwenye malezi ya dini ya Rabbal Alamin. Tuwalee watoto wetu waje wawasaidie wazazi wao baada ya kufa kwao ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka za Al-Imamu Zainul Abidin aliyekuwa mgonjwa, aliyeshindwa kumsaidia chochote baba yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba waliohudhuria kwenye kikao hiki, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa na ugonjwa, Mwenye matatizo ya sukari, mwenye matatizo ya presha, mwenye matatizo ya moyo, mwenye matatizo ya mifupa, maradhi yamekuwa ni mengi ya Rabbi, hata hayaelezeki. Tunakuomba kwa baraka ya ugonjwa wa al-Imam Zain al-Abidin, kwa baraka ya kushindwa kumsaidia Hussein al-Imam al-Azibin Zain al-Abidin, Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyekuwa hapa ana ugonjwa, Mwenyezi Mungu muondoshe maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu mpe afya njema katika afya yako, mpe siha katika siha yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, lakini ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa ni ngumu kupatikana, hali imekuwa ni nzito ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Zainab, kwa baraka za kilio cha Sakina, kwa baraka ya kilio cha Ummul Banin, Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya Rabbi ambayo hatutomuomba yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba siku hii ya leo, riziki yetu kama iko mbinguni ya Rabbi ishushe tuikamate kwa mikono miwili. Riziki yetu kama iko chini ya ardhi Mwenyezi Mungu itoe tuikamate ya Rabbal Alamin. Lakini tunakuomba vile vile ya Rabbi, wako ndugu zetu tulikuwa nao hapa kwenye taasisi hii na jumuiya hii na kituo hiki, lakini Mwenyezi Mungu uliwapenda ukawachagua ya Rabbal Alamin, na walikuwa wakimpenda al-Imam al-Hussein na walikuwa wakimlilia al-Imam al-Hussein. Mungu tunakuomba ndugu zetu hao popote walipozikwa, adkhil ala ahli al-quburi surur, adkhil ala ahli al-quburi surur, adkhil ala ahli al-quburi surur. Lakini pia baba zetu, mama zetu ambao ndio wametulea leo tukawa ni watu tunaeleweka, tunajuana, na mashehe wetu, hususan shekhe wetu Said Akhtar Ridawi ambaye kwa kweli ndiyo mwenye mimbari hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba wote hao, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna in kanu muhsinina ya rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim. Ya Rabbi tunakuomba vile vile walioandaa majlisi hii, dada yetu Mama Siddiqa mpambanaji huyu, mfano Bibi Zainabu huyu, Mwenyezi Mungu anahitajia nguvu zako na taufiki yako, anayoyafanya ni makubwa na ni mazito. Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Muondoshe dada yetu mama yetu Siddiqa aina zote za hasad na mabalaa ya Rabbal Alamin. Mpe nguvu na taufiki afike yeye na wale wanaomsaidia katika malengo yake, wale wote ambao wako naye na yeye, Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Wape nusra katika nusra yako, wape msaada katika msaada wako, wafungulie milango ya riziki, waliendeshe hili jambo kwa raha na utulivu ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba mikono juu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin, farij alaina jami'an wa ala kafatil mu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafatil hadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.